Majizzo anadai kwamba sio sawa kwa mtu kujisifia ama kujiita chawa, hata kama pengine unatafuta riziki ama unatafuta hela, basi pengine kuna namna nyingine ya kutafuta majina mazuri, lakini sio jina la chawa. So ameandika hii kwenye akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter. Hii ni tweet inayosomeka kwamba hapana, usiwe proud kuitwa chawa, labda kama kuna maana nyingine, lakini hii ya kwamba wewe ni mtu tegemezi na anayekula kwa kuwapa watu sifa za uongo, hapana. Naamini kwenye kusaidiana lazima tugawane hii riziki, lakini sasa usichukulie kwamba wewe ndio chawa for life. Kuna watu ambao wamekuja kumuunga mkono kwa hiki ambacho amekitweet, ila wengine pia wamepinga vile vile. Kama unafahamu tena, mawazo ya watu wengi hayawezi kufanana. Mmoja amekuja kumwandikia kwamba nadhani ni swala tu la utafutaji kaka, sidhani kama hii issue iko hivyo kama ambavyo umeaddress hapo juu, ila nadhani wapo katika namna tu ya kutafuta maisha. Mwingine ameandika nafikiri una chuki binafsi, wote unaowakusudia hapewi pesa ya bure kama unavyofikiria, wanapiga kazi mno. Mwingine ameandika uchawi ni kusifia sifia. Mwingine kaandika bosi, ninaomba kuwa chawa wako. Mmoja akaja kumwandikia Majizzo kwamba mimi nafikiri hilo ni jina la kutafutia ugali tu, lakini deep down washikaji wanafanya kazi kweli, ni opportunist tuseme. Ingekuwa maisha yao asilimia zote wangetegemea kusifia watu wapate sawa, ila wanashughulikia na wana shughuli zao wanafanya, na pia sio kama wanasifia sana, ila ni ubunifu tu wa kazi zao. Majizzo akamwambia kama ni hivyo fresh, hilo la kupiga kazi ndio muhimu, Mungu azidi kuwajalia. Comments ni nyingi sana hapa. Huyu mmoja ameandika ni utamaduni mbaya sana, ukiwaendekeza sana chawa unakosa wasaa wa kujisahihisha. Mwingine kaandika kama mtu anapata pesa why not? Neno chawa limekuja sasa tu, ila hakuna bosi asiyezungukwa na watu na watu wakaishi kwa ajili yake. Hii ipo toka enzi na enzi, na hawa watu huwalinda mabosi zao kwa gharama yoyote, kwa sababu wanajua wanapata chochote kitu kupitia mabosi wao, sio mbaya. Mwingine ameandika awe proud, lakini ni njia yao ya kupata kitu. Sidhani kama kuna haja ya kuwajaji sana hawa watu. Influencer inakaa sawa. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments hapa wakiandika kutokana na Majizzo kutweet hiki ambacho amekisikia. Unafahamu machawa maarufu wanaofahamika ni Mwijaku na Baba Levo, na jamaa wamejipatia fursa nyingi sana kiukweli. Ukiangalia maisha yao yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana tangu waanze haya mambo ya uchawa, na wamekuwa wanazitumia hizi nafasi zao vizuri. So point ya Majizzo hapa ni kwamba haoni kama ni sawa pengine mtu kuwa proud kujiita chawa, ila kutafuta ama kutumia kama sehemu ya utafutaji sio mbaya, lakini kuichukua ile chawa na kuifanya ndo maisha yako, hata kama sio sehemu ya utafutaji, unajivika huo uchawa, basi sio kitu ambacho pengine kwa mtazamo wake anaona kimekaa sawa. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo wewe unaionaje, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.